Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Sawa, lete maneno.
Tuambie jezi tayari, jezi tatu, home, away pamoja na ile ya Kenya. Tuambie matokeo ya wananchi mpaka hivi sasa.
Sasa unakosea.
Ehe.
Yanga leo hatujazindua jezi.
Ah, mtoto.
Yanga leo tumetoa mtoko. Jezi subirini hizo timu nyingine. Leo Yanga tumetoa mtoko. Hii niliyovaa hapa hii, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kama hautaingia nayo ofisini kesho Jumatatu, basi mtu yote mwenye mpango wa kufunga ndoa hivi karibuni anaweza kuitumia mtoko huu akaenda nao kwenu. Kwa maana yake sisi biashara ya jezi tulishamaliza miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tumekuja na mitoko, tumekuja na vitu ambavyo watu watakwenda kuenjoy popote pale. Hizi zilizovaa, unaona mitoko hii? Chini unavalia yoyote na unawaka. Tofauti ya jezi na mtoko. Unajua ukitengeneza jezi unavaa tu na bukta ya kuchezea mpira. Lakini ukiwa na mtoko, ukiwa na track twende, ukiwa na jeans twende, ukiwa na nini track nyingine nyepesi twende, yani kila kitu kinakubali chini. Ukiwa unavaa suruali ya kitambaa inakubali, unavaa jeans inakubali, unavaa nini mifuko minene humu
Suruali ya kitambaa.
Timba hilo.
cargo inakubali. Ukitaka kuvaa Timberland, wewe wa zamani wewe unakaa Timberland ya zamani kweli, inakubali.
Kodrai.
Kila kitu kinakubali. Ndiyo maana ya mtoko. Ukizindua jezi maana yake wanatafuta pensi ya kuchezea mpira ndio uvalie. Ukizindua mtoko, chochote unachokiweka kinakubali. Na hii nawaambia kina dada nyie, jaribuni leo nyumbani. Rudi nyumbani, kapige kisketi chako, alafu weka mtoko juu. Utaona utakapong'aa.
Bwana, baada ya kuondoka sheria.
Kama ulikuwa unatembea miezi 3, hamna mtu anakuita, anakusalimia, anakusimamisha, anakuomba namba. Na washauri dada zangu, mtoko umetoka. Huna tena haja ya kwenda madhabahuni kusumbua wachungaji. Pepo sijui toka, huyo mtu aitwe aolewe. Sasa hivi piga hii kitu. Ukipiga mtoko, piga jinsi yako, piga pensi yako, piga sketi yako, ukatizi mitaa miwili.
Bwana mwenyekiti, tuiongelee jezi moja moja.
Siala
Hiyo ya kijani kama tunavyoiona hapo.
yeah. Hii sasa unakosea, sio jezi.
Ah, mtoko.
Mtoko.
Mtoko jamani,
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
mtoko, mtoko.
Mambo mapya haya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba vitu gani vimetumia kwenye huu mtoko.
Wile. Pale simu tumeacha inakuwaje? Tumeacha simu pale sasa.
Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, muelekeze kamera, mic sheni chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z.
Kuna mtu hii simu umeacha vipi?
Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama Ali Kamwe, naondoa kama Sheria Ngowi.
Naam.
Yaani na balance court. Nimekuja kama Ali Kamwe alafu nataka niondoke kama Sheria Ngowi.
Kama sheria ngoi.
Karibuni kwenye dunia Sheria Ngowi, Ali Kamwe nawakilisha. Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri, mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935. Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90.
90.
Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapa katikati ya ramani ya Afrika, unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, Young Africans tumo, 90 yetu hiyo hapa. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio hii mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans, ukubwa wa Young Africans. Kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramids hapo katikati.
Kuna sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yaani huu mwaka umekaa katika ni pattern, sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern. Pattern. Eleweni vizuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu sasa, kiubunifu hapo.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama sheria ngoi. Pattern inakuja 1935. Ndio huu mtoko wetu wa kwanza. Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Mwisho huo mwisho huo.
Ya away. Hapana, twende kwa order.
Sababu
Mdogo mdogo.
Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit.
hapo ya wiki sawa sawa.
Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yaani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa 75% kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu. Unaona hii tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania.
Walisepa Simba.
Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwa mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walipokuwa wanakimbia walikimbia wote, yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa.
Ah, okay.
Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu
Unamuona kweli.
utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa. Sababu yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa. Hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa.
Bwana cha nani?
Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa.
Na kiatu.
Hichi kiatu.
Inaweza kuwa cha nani hicho?
Cha nani?
Sasa hichi kiatu tutangaze. Mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia.
Mlipe fidia.
Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa, wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua, tukakiprint.
Kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hicho.
Mzee wa saluti je? Lakini mguu mkubwa huu.
Eh, sana.
Mzee wa saluti ana mguu.
Huu mguu mkubwa huu.
Kama sio yeye basi
Sio Mzalamu huyu
Ndani wa
Bigi Mzalamu.
au wasemaji?
Mguu mkubwa huu.
Ah, semaje hapana.
Hamna, Ahmed aingie huko.
Semaje
Aingie huko. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatujui cha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje?
Walisepa.
Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Jezi ya Masimango.
Kwa hiyo jezi maalum ni jezi ya masimango.
Okay.
Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu. Lakini umemuona kolo akatisha mbele yako, wewe itinge tu jezi. Alafu ukishaivai wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii.
Mm.
Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame kolo mbele, aitazame umtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani anazungumza nayo.
Utakuta sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti, jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza. Fuatilieni vizuri.
Lakini mpaka uwe na husda.
Akisimama mtu ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti. Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husda na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka huko, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah Benjamin Mkapa. Yaani bila kuchelewa, tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha. Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutawatafuta, wewe nani huyu? Atajisema. Wewe nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali msikimbie tena.
Yaani msikimbie tena tukaweka mbili mwakani.
Au kwenye kimataifa, jezi ya kimataifa.
Umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya. Tukaongeza kitu kingine. Njooni mjione kumbukumbu yenu tukiwakabidhi tarehe 16. Jezi ya tatu, mtoko wa tatu ni huu hapa. Nyeusi ambao ni third kit. Huu ni mtoko wetu wa tatu. Mtoko huu ukiuangalia vizuri, of course ni miongoni mwa mitoko ambayo imenunuliwa sana. Unajua huu mtoko ameutambulisha yule kocha wetu wa fitness.
Coach.
Atunyanyasa naye sasa hivi yule.
Ananyanyasa?
Atunyanyasa kiukweli.
Eh.
Kocha mnaye.
Kuna namna kawaingilia kwenye
Nimeanza kuanzia kesho.
Kwenye anga zetu.
Nimeanza program ya gym.
Ah, kaka.
Na kesho mtaanza kuona clip zangu nikiwa gym. Haiwezekani watu wenye vitambi tushuke thamani kwa ajili ya mtu mmoja.
Manyanyaso.
Kwa hiyo nitapiga six pack, nitapiga matatu vizuri na mimi. Sababu sinaona.
Siku mbili baba, siku mbili.
Sema kakuzidi urefu. Sema kakuzidi.
Six pack ni kujitoa tu, mimi nikikesha masaa 48 gym aziji.
Sasa hapo
Kwenye urefu ndo shida sasa.
Ah, urefu sinapiga viatu virefu shehe. Unaelewa? Sasa huu mtoko ndugu zanguni, ukiangalia vizuri chini kabisa, chini, leta kamera chini hapo, unauona kilele cha mlima Kilimanjaro chini hapo, alafu kuna mwenge wa uhuru. Mlima Kilimanjaro, alafu juu umewekwa mwenge wa uhuru. Waandishi nyote si mnaithibati nyinyi?
Ndio.
Historia ya mwenge wa uhuru umewekwa pale kilele cha mlima Kilimanjaro ulikuwa unamaanisha nini?
Haya, ithibati sasa.
Ithibati. Hii inakumbusha uhuru wa Tanganyika.
Nyirenda huyo aliyeweka pale.
Nani? Nyerere.
Alexander.
Uhuru wa Tanganyika ndio mwenge wa uhuru ulipandishwa pale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa klabu hii Young Africans Sports Club ilishiriki kwenye kuupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo jezi hii ni jezi ya kuvimba, ni mtoko wa kutamba, kwa sababu ulishiriki ndugu yangu, klabu yako ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika.
Kabisa.
Kwa hiyo ukipiga mtoko huu unatakiwa ujivunie, utambe, utembee mikono ikiwa imetanuka vizuri, kwa sababu wewe kwenye taifa hili una mchango wako. Kama yuko mwingine naye aweke. Sisi tumeweka hii mwenge wa uhuru ukituwakilisha wananchi, ukituonyesha ndani na nje ya Afrika kwamba
Mzize Clement. Mzize! Attention please.